Bwana brother. Ah, unaonaje? Kaa bwana.
Ah, ndugu yangu umeadimika sana ndugu yangu.
Nipo bwana blaza.
Mambo yanaendaje?
Safi tu salama.
Eh.
Hiyo ni kwa nyosha nyosha miguu namna gani vipi huku?
Ah, okay, sawa sawa.
Eh.
Mambo yanaenda nao ndugu yangu ziko kung'aa ndugu yangu.
Hamna bwana.
Maisha ni kung'aa ndugu yangu.
Hamna bwana. Sio unajua nilitokaga kidogo nimerudi sasa hivi.
Ah, okay, sawa sawa.
Eh. Ila kuna kitu sijakielewa hapa.
Kitu gani ndugu yangu? Mbona unanitisha ndugu yangu, kitu gani?
Unajua huyu mdogo wangu na kuna kazi hivi namuona kama yani anataka kuzungukwa, yani kuna mzigo juzi alipewa.
Eh. Ehe.
Kupewa mzigo afikishe sehemu, ila kabla hajafikia sehemu amekutana na watu wanataka ule mzigo.
Eh.
Sasa sijajua hapo shida ni nini, yani na wale watu wamejuaje yani.
Hao watu kina nani hao?
Jamaa anaitwa Mabululu.
Ai ai ai. Ah. Ndugu yangu, huyo jamaa ni hatari. Huyo jamaa ni tapeli. Huyo jamaa ni shida. Yaani huyo ukimpa mzigo sawa, yaani au akikupa mzigo sawa, akikupa mzigo anawatuma watu sawa, akishatuma watu wanachukua nini ule mzigo.
Eh.
Baadaye sasa anakuja nini kudai ule mzigo wa kwake.
Kumbe jamaa ndo tabia yake ilipo hivyo. Sema haina shida brother. Asante kwa kuniambia maneno yote hayo. Nilikuwa sijui.
Kwa hiyo ndugu yangu, cha muhimu kitu kimoja nakushauri, mfuate yule dogo mdogo wako, kana vizuri tu, kana vizuri sawa. Yule jamaa ampigie simu, sawa, ameona hivi bwana, mzigo uko tayari, tukutane sehemu fulani, sawa. Kutoka hapo wewe unaenda pale, ndio unakuja kumnasa yule jamaa. Umeelewa kama ndugu yangu?
Hapo nishakupata brother.
Umenichoma?
Nimekusoma brother, asante sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini sana ndugu yangu.
Okay, sawa brother, haina shida bwana. Asante sana.
Ah, ndugu yangu.
Haina shida.
Nawasiliana ndugu yangu.
Haina shida, nashukuru.
Ah, poa.
Poa.
Ah.
Si mbona shangaa shangaa mjini hapa kati tu madili yanaenda siku hizi nini?
Madili gani hayo?
Aone. Wenzako tuna madili sasa hivi, madili ya pesa, madili ya pesa. Kuna dogo kajichanganya yule dogo fulani hivi, bosi kampa mzigo, kapewa peke sehemu fulani, si kama kawaida yetu tukambumunda, akachukua mzigo hapa nasubiri milioni 100 ya tiki. Muda sio mrefu simu kiita tu ni kwenda kuchukua maokoto. Sasa wewe unakaa kaa kila sasa tatizo hutaki kazi haramu hutaki. Kazi haramu sasa hivi zinalipa mdogo wangu wewe vipi? Wewe
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Kazi mnazozifanya nyewe hizo ndio ziwaletea matatizo. So yani mnaenda kumtapeli mtu ana mnampa mzigo feki, nataka mzigo ambao yani umekamilika. Mzigo gani sasa? Mambo ya milioni 100 hizo nazozitaka nyie za kutapeli.
Wewe umetokea wapi?
Eh,
Wewe basi kuelewe, yaani milioni 100 na kutapeli. Hapo kwenye tunaishi mjini hapa.
mjini kivipi?
Wewe milioni 100 kutapeli uje kutapeli wewe.
Ah, sikiliza.
Hujawahi kufanya makwenu wewe.
Sio maisha ndugu yangu, sio maisha, mnapotea hivyo unajua.
Hujawahi kutapeli wewe. Sio maisha ni hata ujinga, hivi sio maisha hata ujinga. Hapa watu naishi, yaani sisi kikubwa hela. Unataka mimi za kutapeli. Wewe dogo vipi wewe?
Kumbe kumbe mshamba.
Mshamba nini? Kumbe naye mjinga eh.
Sasa nikwambie, mnakoelekea nyinyi kuja mpotee sana.
Eh? Mimi naye ni mshamba sasa.
Wewe mimi siwezi nikatapeli mtu.
Wewe hutaki hela, afu ungalika maisha magumu. Basi shamba sisi tushatapeli, tushapata mahela, unataka mambo ujinga.
Haya poa, nyinyi mnapotea hivyo unajua.
Wewe wapi wewe hii?
Wewe mnapotea wewe vipi wewe?
Tamani kama siku nimesikia maongezi hapa juu juu kuhusu mtu kutapeliwa mzigo.
Samahani. Ni kweli huyu bwana yule dogo si mshamba yule, kaja hapa na anagomba gomba, wewe si wewe mshamba wewe, yani hutaki kutapeli, hutaki hela. Unaona wale matapeli wale,
Yaani labda kuna mtu alimpa mzigo hapo akawa mtu anataka labda mzigo labda ndio hivyo.
yule dogo sana anafanya kazi na Mabululu yule.
Ah, huyu jamaa ambao anatapeli watu mizigo haramu, anatoa mzigo fake, anataka mzigo haramu, sio huyu?
Ndio huyu dogo ndo anafanya hiyo nani kazi hizo.
Huyu dogo anaishi wapi kwanza?
Dogo huyu mimi namjua kwao huyu.
Oh, unaweza ukanielekeza labda ni
Sasa yani kwao anahamahama sana, mara yani leo anasanga hapa, leo huku.
kwa sababu ya biashara zake.
Eh,
Okay, asante brother, ila ngoja mimi nijaribu kumfuatilia hapa chap.
haya okay, poa.
Shafika.
Ndio nimekaribia hapa, ndo karibu na hii fence hapa.
Eh, ndo mumu. Ndo.
Basi sawa sawa, nakuja hapo. Ah.
Nimekusikia kijana, nimekusikia. Ah, taratibu taratibu geti bwana. Akufungulie. Vipi?
Fresh.
Unaweza kuingia ndani.
Huo mjengo wote
Pote hapo kama utaona, pote ni kwangu. Unaweza ukaingia ndani.
Vipi mwanangu?
Ndugu yangu, habari ya uzima?
Kama Ah, salama tu.
Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Niambie bwana.
Safi tu kaka.
Za huko ulikokuwa.
Huko tawala.
Na si tupo ndugu yangu, ila kuna mdogo wako yule mfupi mfupi hivi.
Kafanyaje tena?
Mungu wangu, Yesu atusaidie kwa kweli. Yule mdogo wako ana matendo mabaya hapa mtaani, yaani mtaa mzima huu wote wanamjua yeye, anabaka, anapora watu, yaani sijui yani kwa kweli ndio hivyo ndugu yangu. Sasa sijui unafanyaje.
Mwanangu, Ujue yani dogo dogo anamtia pressure mkubwa yani ujue dogo yule.
Juzi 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 yule nani, si unampata yule mtumishi wa Mungu yule nani, mtumishi wa Mungu Yusufu, yule Yusufu akampola, kampola, kamchukulia simu, katuletea ushuhuda kanisani.
Ujue mimi kuja ile siku kwanza nakuja nafika tunakutana bishana na bi mkubwa pale. Wanabishana bishana mikelele mango bishana bi mkubwa rafiki yangu. Ujue dogo anafeli ujue yule. Yaani muuni mara kipuli sio mara nini. Yaani ajikuta simu. Usiwa wa kishamba, usiwa gani ana hela kwa mwizi ama gani vipi?
Yaani
Kama unakimwambia sikii rafiki yangu. Hapa juzi hapa juzi.
Usela wa
Na magari vipi nimkuta anakimbizwa nusu, yani mimi bado nusu akapigwa juzi hapo kama ni wakati hapo. Mimi ndio nimemtetea pale.
Mungu atusaidie.
Sijui pale na kwa chini namuuliza na magari vipi? Oh, achana mimi. Sijui kata undugu sijui na magari vipi? Basi kibao rafiki yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu, ongea na mdogo wako, mwambie hivi, yaani ndugu, hii ni dunia hii, binadamu sisi wana roho mbaya, ndugu yangu, wana roho mbaya. Mwambie mdogo wako aache hayo mambo, asipoacha atakuja kupigwa. Yaani wakimkuta watu anapigwa, hivyo vitu anavyovichukua hivyo, ipo siku vitakuja kumtokea puani, nakwambia. Huyo mdogo wako huyo, ongea naye vizuri huyo. Hii ni dunia ndugu yangu, wewe wengi wanaolia ni wengi.
Sema nini baza? Sio kesi, mimi nitamwelekeza udogo wewe.
Mwelekeze ndugu yangu, mwelekeze.
Atapotea ninavyomuona ni.
Mwelekeze ndugu yangu, mkalishe chini kama nabii mkubwa unamkalisha pale chini, wewe si mkubwa wake, ongea naye vizuri.
Ni mkubwa wenyewe kashamchoka, yani hawezi, kashamchoka, yani mimi ndio inabidi nimwelekeze.
Sasa uongee naye, mdogo wako atapotea ujue.
Sema nini udogo, mimi nikimwelekeza hasikii. Unaambia pia sisi kala mkuu, mwisho siku kuvunjika guu. Sasa yule paka kivunjika guu,
Umri wake bado mdogo.
Ndio hivyo, achana nayo mambo.
Ni kweli kabisa. Vipi lakini huko ulikokuwa ndugu yangu?
Huko Huko tawala tu huko nimetulia South ama gani vipi?
Umepotea.
Hamna mambo kama haya. Sasa nikasema ngoja nije kusalimia huko nione familia yangu na kutana na mambo kubwa zaidi hayo mwanangu.
Ndio hivyo bwana, kile sisi tupo tunapambana na maisha yetu, Mungu anazidi kusimamia bwana.
Sema huko Kweli yani. Jambo la heri kaka. Sana sasa hivi kidogo unabadilika.
Naona ndugu yangu, naona.
Kawaida hivi vitu ndugu yangu.
Sawa bwana ndugu yangu. Ndugu yangu sisi tupo bwana.
Baridi.
Tupo.
Wewe basi nilikuwa nimeshosha miguu nini natembea wanangu na ni vipi sasa jua.
Sawa bwana ndugu yangu, mimi mwenyewe bwana.
Au vipi?
Tunaelekea hivi baadaye.
Kati wewe. Shemeji, jambo shemeji.
Yangu bado hajatenda.
Tunapeli kaka maisha sasa.
Haya, poa poa poa.
Huyu unaenda
Haya ndugu yangu.
X Mara Music on the track.
Mama huyo. Ah, mama huko umedamsha yani wewe. Umetokelezea yani. Wapi wewe tena shughuli ya wapi?
Ah, kama ndo tunako kwenye shughuli huko kwa sababu nimealikwa. Upo.
Maperfume nini?
Na kwenye shughuli jambo pambe. Jambo liko uwanjani. Fanya kama unaona mwanangu. Nikukutane nyumbani huko.
Aya wewe.
Ndo naondoka hivyo.
Ndio mwanao kashafanya tukio juu huko.
Mwacha peleke polisi.
Ongea nikusikia unasemaje? Nisikilize kwa makini. Nilikwambia kabla sijakupa ule mzigo, unaweza kazi ukaniambiaje? Ikawaje? Unajua kwenye ule mzigo kuna umeharibu kila kitu mdogo. Unajua kulikuwa kuna shilingi ngapi kwenye ule mzigo? Mimi masuala ya kujitetea kwa sasa nakwambiaje? Kwenye ule mzigo ulikuwa kuna taslimu ya milioni 100. Sasa nakwambiaje? Dogo, Dogo, kuwa makini na ninataka mzigo wangu ndani ya siku hizi. Siku 3, sichekeshi mdogo wangu.
Blaza.
Yaani masuala kuniambia utafanyeje? Nishakwambia nakupa ndani siku ngapi dogo?
Siku 3.
Siku ngapi?
Siku 3.
Nataka mzigo wangu. Sirudi tena. Nishamaliza. Potea nisikuone.
Sasa mimi nitafanyaje blaza?
Nakwambia kwenye masuala ya kazi sichekeshi. Na Yesu umenielewa. Tena potea sikakuona kwenye macho yangu. Potea bwana, sitaki kuongea bwana. Nenda. Ala. Na nakwambiaje? Funga geti langu uondoke na hiyo nyumba usije ukafika tena. Na ndani ya siku 3 mpaka uniletee mzigo wangu hapa niuone. Kufanya kazi na watoto wapumbavu. Da, nilijua tu mimi. Unaleta sura yako ya kilembo lembo hapa. Ala. Nisije nikakuona ndani kwangu bwana. Na mazoea na nyumba yangu acha kabisa mpaka mzigo wangu ufike hapa. Ah. Si.